Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ba'd. Mheshimiwa mgeni rasmi, mbunge wetu mstaafu, naibu waziri mstaafu, makamu rais wa bunge la Afrika Mheshimiwa Sheikh wa mkoa wa Mwanza na mjumbe wa halmashauri kuu BAKWATA Taifa, Mheshimiwa Sheikh Maulid bin Abdallah, Sheikh wa mkoa wa Shinyanga, kupitia taasisi ya ISWAT, mashehe wa kata na viongozi wengine. Leo nimejitahidi kidogo kunyoosha hii itifaki. Itifaki imezingatiwa. Ndugu zangu, nisichukue muda mrefu sana kwa sababu jukumu nililopewa mie ni la kumkaribisha ndugu yetu, kaka yetu, kiongozi wetu kuzungumza na sisi, lakini nina mambo mawili kabla sijampa nafasi ya kuzungumza na nyinyi. La kwanza ni kuhusu utaratibu wa maulidi zetu. Unajua, tulikuwa na lile shirikisho la wasoma maulidi Tanzania, SHIWAMAT, ambalo pamoja na mambo mengine jukumu lake ilikuwa ni kuziratibu maulidi hizi. Kwa hiyo huwa maulidi zinapangwa ratiba yake tangu mfungo 4, zinajulikana kwamba bwana tarehe fulani, mwezi fulani, maulidi fulani. Mimi kuna wakati sijui, naangalia tu kwenye grupu nakuta ishapangiwa tarehe 14 mwezi wa kwanza binti Haji, tarehe 21 kwa Sheikh Abubakar, kwa sababu tayari tuna mfumo. Kwenda kinyume na mfumo ni kuzipandanisha maulidi. Kwa mfano, kesho Jumamosi kuna maulidi karibu 4. Mchana kutakuwa kuna maulidi Magazo kwa Sheikh Alfani, lakini nilisikia japo sijapata tangazo rasmi, pia Masjid Aqsa kwa Sheikh Hasani kulikuwa kuna maulidi hiyo hiyo mchana. Sasa wanajigawaje hawa? Maana wao ndio watakiwa waende kwa Sheikh Alfani Magazo wa mchana, na hawa hawa pia ndio wanaotakiwa waende tena Masjid Aqsa mchana. Wanajigawaje? Usiku kuna maulidi mbili. Moja ni maulidi ya wilaya ya Nzega itakayosomwa Nata. Ya pili ni maulidi Mkuyuni kwa Sheikh Jibril. Kwa sababu hawa wakati wanaandaa ratiba, bahati nzuri walinishirikisha. Nikamwambia hiyo tarehe 11 mnayotaka kufanya maulidi, na kama mnahitaji wageni hasa Sheikh Hassan kutoka Mwanza, hamwezi kumpata hiyo tarehe 11 kwa sababu tayari kuna maulidi. Hapa wakalazimisha kuirudisha tarehe 10 leo. Sijui sawa. Raudha kwa Sheikh Mangapi maulidi yao ilikuwa tarehe 18 Jumamosi ijayo. Waliponiambia nikawaambia hapana, tarehe 18 tayari ni maulidi ya Jukusuta Mwanza. Wamelazimika kuipeleka mbele tarehe 19 kwa maana ya Jumapili. Si kama tunafahamiana vizuri. Kwa ni waombe, wakati mwingine hatupaswi kuzitaka nafasi, lakini italazimika mie nijipe hili jukumu. Sio dhambi. Nabii Yusuf alisema hivi, ij'alni ala khazaini al-ardi inni hafidhun amin. Wakati Nabii Yusuf anatolewa gerezani na kulikuwa kuna mwelekeo wa kukumbwa na ukame kwa kipindi cha miaka 7, sio? Baada ya miaka 7 ya mavuno, yeye aliomba ile ij'alni ala khazaini al-ardi, yani ni afisa ugavi, mie nisimamie swala la chakula, inni hafidhun, mie nitakuwa ni mlinzi mzuri, lakini aminu, na nitakuwa ni mwaminifu. Kwa Yusufu aliomba kile kibarua mwenyewe kwa kuona anafiti na anaweza akafanya uadilifu kuliko mwingine. Nitajipa hiki cheo cha kuwa msimamizi wa maulidi mkoa wa Shinyanga, ili nyie ratiba zenu ziwe zinapitia kwako. Si ndivyo? Ili twende vizuri. Nimempa barua kwa Sheikh Kabeke ya tarehe 19, anasema hiyo tutakuja. Kwamba tarehe 18 maulidi Jukusuta, Jumapili wanakuja hapa, tunaenda sauna, tunapiga mvuke, Jumapili tunaingia kwenye maulidi. Kwa sababu huyu ni hudi hudi. Umeelewa? Huwezi kuzihamasisha maulidi kama we sio mdau wa maulidi. Na Pasipo na nia pana visingizio. Maana penye nia pana njia. Pasipo na nia pana visingizio. Kwenye maulidi ya Mufti Simba nilisema baadhi ya ugonjwa tulionao baadhi yetu. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa nia njema, sio Muislamu, lakini hii ni saa 7 kasoro dakika 4 katulia. Lakini kuna baadhi yetu hapa hawapo, wenye mtume wao.
Inna lillahi
Wenye mtume wao. Shekhe, niache hilo, niende hili la pili. Sisi mgeni rasmi tunaadhimisha maulidi usiku kwa kuwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alizaliwa usiku.
sallim alayhi.
Kwa hiyo tunalinasibisha tukio hili kwamba tunakaa usiku huu kwa kufanya maulidi, maana yake tunasherekea kuzaliwa kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini? Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alizaliwa mwezi wa Rabiul Awwal. Rabiu ni ule mwezi ambao miti inachipua majani. Kuna misimu minne. Kuna msimu wa miti kupukutisha, kuna msimu wa miti kuchanua, si ndio? Kwa Kiarabu ni Rabiu, ule msimu wa miti kupukutisha majani ndio unaitwa kharifu. Sawa? Kwa hiyo kuzaliwa Mtume Rabiu, kwamba msimu wa miti kuchipua ni kuonesha kwamba ulimwengu unapata kiumbe anayerejesha na kuchipua matumaini yaliyopotea.
Sallallahu
Kabla yake dunia ilikuwa haina mwelekeo, haimjui Mungu aliye sahihi. Wenye nguvu wanawaonea wanyonge. Watoto wa kike wakiuliwa kwa kosa tu la kuzaliwa wanawake.
ala alihi.
Mzazi anapomzaa mtoto wa kike, wa idha bushira ahaduhum bil untha dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhib. Mwanaume kakaa kwenye bao au kwenye drafti au kwenye dhumna, anaambiwa mkeo kajifungua, mtoto gani? Wa kike. Pale pale uso unabadilika, anakunja sura, uso unakuwa mweusi kwa hasira. Ayumsiku ala hunin au yadusuhu fi turab. Anajiuliza, hii aibu, sasa huyu mtoto niendelee kukaa naye kwa huu udhalili au nimzike ardhini? Kwa Mtume kakuta watoto wa kike, wanawake wanapoteza haki yao ya msingi ya kuishi. Kwa moja katika mambo aliyoileta Mtume ndio hiyo kwamba kazi ya kuchipua matumaini ya haki ya kuishi kwa watoto wa kike katika haki saba za msingi za Uislamu, basic right ya kwanza ni hakul haya. Kila mmoja anayo haki ya kuishi.
Mswalieni Mtume.
Kila mmoja ana haki ya kuishi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatufundisha haki ya kuheshimika. Kila mmoja anayo haki ya kuheshimika kwa utu wake. Kabla ya katiba zetu hizi za 1977 tayari Mtume anatangaza kila mmoja anayo haki ya kuheshimika, hakul karama.
Sallim alayhi. Sallallahu alayhi.
Kwa hiyo tunakusanyika hapa kwa ajili ya kuthibitisha mapenzi yetu ya Mtume.
Sallallahu
Yuko mtu mmoja sio Muislamu, anasema ma raaitu ahadan yuhibbu ahada kahubi ashabi Muhammadin Muhammada.
alayhi.
Anasema sijapata kuona mtu anampenda mtu mtu anampenda mtu kwa kiwango kisichomithilika kama vile watu wa Muhammad wanavyompenda Muhammad. Waislamu mapenzi yao kwa Mtume, mheshimiwa mgeni rasmi, anaweza kuwa mlevi, mvuta bangi, teja, yupo yupo tu, lakini anaposikia mtu anamsema Mtume Muhammad, lazima kuna mahala umepagusa pabaya pabaya, hajielewi, hayuko msikitini, haonekani popote. Na hapa tunawatahadharisha. Yuko mtu alikuwa mlevi wakati wa Mtume, anapigwa bakora zile kama adhabu ya ulevi, anarudi kulewa. Watu wakaanza kusema huyu anamtania Mungu.
Ndivyo kwamba wewe leo unauzini, una kesho unaomba msamaha, kesho kutwa unakwambia unamchezea Mungu. Ndio majitu yakaanza, huyu Mungu amlani. Tunakwambia msimlani. Pamoja na hayo anayofanya, lakini yuhibbu Allah wa rasula. Kitendo cha kukubali tu adhabu ya Mwenyezi Mungu ifanye kazi kwake ni kumpenda Mwenyezi Mungu. Wako Waislamu linapofika swala la mirathi wako tayari kuacha dini kwa kukataa amri ya Mwenyezi Mungu. Wanakataa kuhukumiwa Kiislamu, wanakwenda kwingine, sivyo? Kwa hiyo tunachosema sisi hapa ni kwamba tukio letu hili ni kudhihirisha mahaba na mapenzi yetu kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kwa mujibu wa nguzo sita za imani, al-imanu billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi. Waislamu tunaamini Mwenyezi Mungu, tunaamini malaika wake, tunaamini vitabu. Vitabu kwa mujibu wa imani yetu sisi, vitabu vilivyoteremshwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni vinne: Zaburi, Taurati, Injili na Qur'ani. Zaburi iliteremka kwa Nabii Daudi, Taurati ikateremka kwa Nabii Musa, Injili ikateremka kwa Nabii Isa, Yesu, Yasuu, wanasema Yasuu au Jesus. Ha? Yesus. Kwa sisi kwenye mimi nayo Biblia ya Kiarabu nyumbani. Na nikwambie tu, Allah sio Mungu wa wapagani wa Kiarabu kama baadhi ya watu wanavyotaka kupotosha. Ukisoma Biblia ya Kiarabu, Mungu anaita Allah hivyo hivyo. Maana kuna watu wanakuambia huyo Allah ni Mungu wa wapagani wa Kiarabu ambaye Muhammad alimkuta hao wapagani wa Kiarabu wanamwabudu. Nayo ukitaka nikuletee, nikusomee na kamlango kimoja kamoja. Kanasema hivi, hakadha ahabba Allahu alalam hatta bzala ibnahu alwahid. Anasema ni Biblia. Hivi ndivyo Mwenyezi Mungu alivyoupenda ulimwengu mpaka akamtoa mwanae wa pekee. Imetumika hakadha ahabba Allahu alalam, Allah. Kwa hiyo kwenye imani yetu tunaamini hivi vitabu vimeteremshwa. Haikamiliki imani ya Muislamu bila kuviamini vitabu hivi. Tunaamini mitume, si ndio? Warusuli, mitume tunavyoamini sisi ni kuanzia Adamu mpaka Muhammad, na la nufarriqu baina ahadin minhum, hatumtofautishi yeyote katika mitume yeyote. Na inawezekana kwenye Uislamu hao mitume wengine wamepewa hadhi ya kukumbukwa mpaka siku ya Kiyama kuliko hata wafuasi wa dini yenyewe. Sisi Qur'an yaliyoteremshiwa Mtume Muhammad, sura ya 19 inaitwa Suratu Maryam. Suratu Maryam, yani sura ya Mariamu. Mariamu huyu ni mama yake Nabii Isa. Ndani ya hiyo sura inaelezwa muujiza wa kuzaliwa Maryam. Wadhkur fil kitabi Maryama idh intabadhat min ahliha makanan sharqiyya fattakhadhat min dunihim hijaba faarsalna ilayha ruhana fatamathala laha basharan sawiyya qalat inni a'udhu birrahmani minka in kunta taqiyya qala innama ana rasulu rabbik.
يا الله يا الله يا الله.
Ama liahaba laki au liyahaba laki, visomo viwili vinakubali, sio?
طيب
Liyahaba laki ghulaman zakiya qalat anna yakunu li ghulamun wa lam yamsasni basharun wa lam aku baghiya qala kadhalika qala rabbuki huwa alayya hayyin walinaj'alahu ayatan linnasi wa rahmatan minka wa kana amran maqdiya. Mtaje katika Qur'ani hii Mariamu pale alipojitenga na watu wake kwenda upande wa mashariki, tukampelekea fa arsalna ilaiha ruhana, tukamtumia ruh. Roho hapa ni yule mwenye kuhuisha sheria za Mwenyezi Mungu duniani. Anatajwa roho kwa maana ya malaika Jibril, Gabriel. Tukamtuma malaika huyu mkuu aende kwa Mariamu. Mariamu akiwa amejitenga mbali, alipomuona huyu tena, fatamathala laha basharan sawia, tukamtuma kwa umbile la mwanamume sawasawa, sio mwanamume goigoi.
Fatamathala laha basharan sawia, jitu hasa la miraba minne. Mariamu alivyoliona akashtuka. Qalat a'udhu birrahmani minka. Subiri. Mariamu alipomwona, we baba, una haya kukaa na mwanamke ajnabi huku? Maana hakai mwanamke na mwanaume ajnabi wawili ambao kisheria wanaweza kuoana, ila shetani watatu. Hata kama mtakuwa mna chati mnaitana dada, mimi mke wangu alikuwa rafiki yangu kabla ya kumwoa. Niseme, ulisikia pale ametajwa Mariam Kitumbo, Sheikh aliuliza, "Aiwa vipi teacher?" Nikamwambia, "Ah, huyu mke mkubwa." Alikuwa tu rafiki yangu, sister dada, mwalimu teacher, leo mke. Kwa mnaweza mkaanza tu urafiki, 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 mwisho wa siku hakuna kaka. Fatamathala laha basharan sawia. Fatamathala laha qalat inni a'udhu birrahmani minka. Akasema Mariam, Mwenyezi Mungu aniepushe, anitenge mbali na wewe. Sawa? In kunta taqiya, hapa kuna vitu. Yaani ile anasema in kunta taqiya, in ni harfu sharti. Lazima iwepo nini? Jawabu sharti. In kunta taqiya, ikiwa wewe ni mcha Mungu. Nini maana yake? Kwenye balagha kuna kitu kinaitwa ijazun hidhaf au ijazun hadh. Hapa kuna sentensi imeondoka. In kunta taqiya ibtaid anni. Kama wewe ni mcha Mungu na muogopa Mungu, basi kaa mbali na mimi. Ndio Mariamu anamwambia yule. Jibril anamwambia hapana, mimi nimetumwa na Mola wako. Sawa, ili akupe kijana, ndio huyu Isa sasa. Sawa bwana, liyahaba laki ghulaman, akupe kijana aliyekuwa bora. Mariamu anasema kaifa yakunu li ghulamun? Mariamu anasema vipi ninaweza kuwa mie na mtoto wala yamsasni basharun, na sijaguswa na mwanaume. Manake Sheikh amenisaidia hapa. Yaani manake yeye ni bikra. Nawezaje kupata mtoto bila kuguswa na mwanaume? Jibril anamwambia kadhaliki qala rabbuki huwa alayya hayyin. Hivyo hivyo hujaguswa na mwanamume, na bila kuguswa na mwanamume utapata mtoto, na Mwenyezi Mungu Mola wako amesema hilo kwake ni jepesi. Walinajalahu ayatan linnasi, na tunataka wewe upate mtoto bila kukutana na mwanaume ili iwe ni muujiza kwa watu. Ayatan linnasi wa rahmatan minna, na ionekane hiyo ni rehma kutoka kwetu. Kwa sisi tunaamini hii, unaiona hii sura Maryam inaelezea mazazi ya Nabii Isa kuwekwa. Ninyi leo serikali ilikuwa inahangaika kwenye swala la sensa ya watu na makazi, si ndio bwana? Na zile postcode lazima tuwe na si ndio? Kila mmoja anapigania apate jina kwenye mtaa wake, maanake hiyo ni kumbukumbu. Sisi kwetu Mariamu atakumbukwa mpaka siku ya Kiyama. Kila mtoto akisoma sura Maryam anajua huyu anayesema hapa ni mama yake Nabii Isa. Kwa hiyo tunakuunga mkono kuja kuungana na sisi katika jambo hili kubwa. Nilisema niseme kidogo, lakini ndio nishasema dakika 9, na sisi wengine kusema ndio ofisi. Kama ulivyo wewe, sio hata mwanasiasa kama anataka tu ya time. Si ndivyo hivyo? Anataka tu ya time na nini na kadhalika namna ile. Huwa namuona yule katibu wako. Siku moja tumekutana naye sauna nikamtania. Nilimwambia ilikuwa na Sheikh Abedi, nilikuonyesha siku ile. Tulikuwa na shehe nikamwambia yule bwana, huyu unamjua, huyu ndio katibu wa mmoja mstaafu. Hata ikitokea msiba yule bwana anakuja. Ndugu zangu waombolezaji, mnazo salamu hapa za mbunge mstaafu. Yaani manake upo mheshimiwa, karibu uzungumze na ndugu zako Waislamu.
Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alayhi wasallam.
Assalamu alaikum. Ndugu zangu.